Shekhe mwenzangu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan bin Kabeke yuko hapa, katutembelea kwa dharura kwa ajili ya majukumu ya kidini. Kwa hivyo niwaombe mtulie Waislamu, tumsikilize lipi amekuja kutuletea katika harakati za dini katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na mikoa yetu hiyo ambayo imepakana katika kanda ya Ziwa. Kwa niwaombe utulivu kama mlivyotulia. Mwenye dharura ya kuondoka basi ni vyema kama tulivyoelekezana aombe ruhusa, na si lazima niombe mimi, akisimama shekhe basi muombe ruhusa, shekhe atakuruhusu na atakwambia dua uendelee na ratiba ambazo zimekuzuia wewe kutomsikiliza vizuri. Lakini kabla sijakuruhusu, na waomba Waislamu, kama mnavyofahamu harakati zetu zinaendelea na shekhe atazungumza, najua na haraka ya kuondoka, na mimi najua kanuni yenu Waislamu kwamba tunao utaratibu wetu kwa ajili ya msikiti wetu ambao tumeazimia kuubadilisha, wote mnafahamu. Sasa msiondoke bila kuacha sadaka zenu hapa. Wale ambao mnawahi makazini na wapi, basi muweke sadaka zenu, na mwisho shekhe akimaliza tutafanya harambee pamoja, alafu atatuombea dua, alafu tutaendelea na ratiba zetu inshallah. Nisichukue muda wa kupoteza, tuombe mtulie kwanza, wale mliosimama simama mkae chini, na wale mlio wengine msogee mbele kidogo, tumsikilize fadhila Sheikh Hassan bin Kabeke aweze kutufikishia ujumbe aliokuja nao katika jambo la khairati ambalo tunahitaji tulipokee kwa ajili ya kumsikiliza. Tuko tayari Waislamu? Tuseme inshallah. Basi inshallah, Sheikh, karibu tuzungumze na umma huu na kusikiliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Geita, Sheikh Hadi Yusuf Kabaju, waheshimiwa viongozi wa msikiti huu, waumini, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelezo yangu ni mafupi sana, na kama alivyoomba Sheikh walau dakika hizo 5 10 mnipe ili niweze kuwafikishia, na wale wenye haraka basi kwa utaratibu uliopo hapa msikitini wa kimaendeleo, kwa hisani yako usiondoke bila hiyo sadaka yako kuiacha hapa, kwa sababu utakuwa hukumtendea haki ikiwa leo Ijumaa ambayo mimi nimeswali hapa, yale mapato yetu tunayoyapata kila siku yakapungua. Ili mtendee haki, ni vizuri yale mapato ya kila siku yapatikane, na bahati nzuri kile kinachokwenda kufanyika mnakifahamu na mnakijua. Sasa nililoleta Mheshimiwa Sheikh, naomba nilifikishe kwa waumini. Ndugu zangu, sikuja kwa marefu wala mengi, nimekuja kwa jambo moja muhimu. Nasema muhimu kwa sababu hilo jambo linamhusu mtu muhimu, kiumbe muhimu ambaye hajapatikana kiumbe duniani kuliko huyo, na dunia mpaka itatanuka hatapatikana kiumbe aliye bora kuliko huyo, naye si mwingine ni Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laula yeye, kama si yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma khuliqna, tusingeumbwa, kwa sababu ni nuru yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo iliyochangia katika uumbaji wa kila kitu, na haya ni mambo mashuhuri wala hayahitaji dalili nyingi. Sasa kilichonileta ni kuhusu Mtume Muhammad. Sasa kwa hii taarifa kwamba nimekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad, sidhani kama kuna mtu atanyanyuka. Kilichonileta ni kwamba nchi yetu ya Tanzania inao utaratibu, na katika hili tunaishukuru serikali ya Tanzania kwanza kwa kutoa fursa ya ibada kama hivi. Ndiyo maana hata kwenye katiba yake ibara ya 19 imetoa uhuru wa kuabudu. Lakini katika uhuru huo nchi yetu kwa sababu imebahatikiwa kuwa nchi ya amani na utulivu, hata mikusanyiko haitupi tabu. Ziko nchi hawana idi kubwa wala ndogo, hawana mikusanyiko kwa sababu ya vurugu na amani ilipotoweka katika nchi zao. Sisi wa Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, na tumuombe Mwenyezi Mungu amani hii iliyoko Tanzania iweze kudumu ili tuweze kuendelea kumwabudu Mola wetu bila wasiwasi. Ndugu zangu, katika falsafa hiyo na ubora huo tulionao nchini kwetu, serikali yetu imetupa jambo moja muhimu katika masiku ambayo Waislamu pia tunasherehekea na serikali inayatambua ni Eid al-Fitri. Ikiwa siku ya Eid hata serikalini hakuna kazi, ikiwa siku ya Eid al-Adha hata serikalini hakuna kazi. Lakini tuna jambo la tatu muhimu Ambayo tutapaswa pia kuishukuru serikali ni kuweka yaumu miladu nabii sallallahu alaihi wasallam, siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yenyewe ni katika sikukuu za kinchi. Jamani, semeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Nchi zingine hawana hiyo. Yaani siku ambayo ni munasaba, yani inapofika tarehe ile 11 kuamkia 12, basi hata nchi inasema leo Waislamu wanasherehekea kuzaliwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio nimefurahi katika hutuba ya khatibu, Mungu amlipe kheri, khatibu mzuri alipokuwa anazungumzia mambo mbalimbali, lakini mwisho akazungumza fadhila za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyote mnajua imekuja hadithi maalum kwamba hata Abi Lahab ambaye Qur'ani imemtaja kwamba tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, imemtaja wazi wazi kwamba ataingia motoni, wa mraatuhu hamalatan hatab, Mungu asafijiria hablu min masad, wataingia motoni watu hawa. Lakini tarehe inaeleza kwamba siku ya Jumatatu, kila siku ya Jumatatu Mungu humhafifishia adhabu ya moto. Anamhafifishia kwa nini? Kwa sababu yeye alisherehekea siku hiyo kwa kumwacha huru mjakazi wake au mtumwa wake. Alipompelekea habari kwamba bwana, nimekuja kukupa habari. Habari gani? Mke wa Abdallah ambaye ndio baba yake na Mtume Muhammad alifariki kabla mtume hajazaliwa, kamwacha mkewe Bi Amina binti Wahabi. Sasa yule mama amekwenda kumpa habari kwamba mzee Abu Lahabi mke wa Abdallah kajifungua mtoto gani wa kiume, kwa furaha akamwacha huru, akamwacha huru kwa furaha hiyo. Imekuja hadithi sahihi ndani ya Bukhari na Muslim kwamba yule bwana Abu Lahab pamoja na kutajwa ndani ya Qur'ani adhabu ya kiwango hicho, anahafifishiwa adhabu kwa kufurahikia kuzaliwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio msemaji mmoja akasema, idha kana hadha kafiru jaa dhimuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain daima yukhaffafu anhu bisururi bi ahmada fama dhannu bil abd alladhi tulu umrihi bi ahmad masrura wa mata muwahida. Ikiwa kafiri yule ambaye ametajwa wazi wazi ndani ya Qur'ani na heshima alionayo ni baba yake mdogo na mtume, lakini kwa kukasirika na kukasirika kuhusu mtume ataingia motoni, lakini kwa furaha yake kufurahikia kuzaliwa mtume, kila Jumatatu anahafifishiwa adhabu. Kafiri yule anahafifishiwa adhabu kwa kufurahikia kuhusu kuzaliwa mtume. Vipi kwa yule ambaye maisha yake yote ameishi na mtume? Vipi kwa yule ambaye maisha yake yote ameishi na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tumeishi na mtume. Tunaswali kwa maelekezo ya mtume, tunafunga kwa maelekezo ya mtume, tunakuja kuswali Ijumaa kwa maelekezo ya mtume na kadhalika na kadhalika. Hata kumswalia mtume tuko mbele. Vipi maisha yetu peponi yatakuwaje? Maana yake tutaishi peponi milele. Mswalieni mtume. Sasa ujio wangu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya Mufti wa Tanzania Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asri wametupa heshima mkoa wa Mwanza kuwa wenyeji wa maulidi ya taifa, ambayo pia hata serikali inaitambua na siku hiyo ni sikukuu kiserikali. Sasa Mwanza tuko kanda ya Ziwa, tukaona jambo hili ni letu sote wana kanda ya Ziwa. Liko mwezi wa 11. Kwa nini tumekuja mapema? Tumekuja mapema kuwapeni habari kwamba katika kanda yetu ya Ziwa kuna tukio hilo muhimu, tukio la heshima, tukio la kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msichukie nikirudia rudia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana mwenyewe anasema na habba shay'an akthara min dhikri. Mwenye ukipenda kitu hufanya wingi wa ukitajataja. Na nyie jitahidini kila wakati, kila Muislamu kumtajataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumepewa heshima wana Mwanza kuwa wenyeji wa maulidi ya taifa. Sasa tukasema ni vizuri kitu kizuri ule na nduguze. Na ndugu zetu wa damu ni mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Na Mheshimiwa Mufti mwenyewe angetamani kuona hiyo picha kweli ya kanda ya Ziwa. Ndio maana nimefunga safari leo rasmi kuja kwa Sheikh wa mkoa kumletea ujumbe.
Na yeye akasema bwana, mimi nikamwambia mimi imetosha, nimefikisha kwako inatosha, wewe ndio sahibul maqam. Akasema naomba mimi naenda zangu Kagera sasa. Sasa swali Ijumaa hapa uambie Waislamu, ili baada ya hapo mimi nitapanga mikakati yangu sasa na kamati zangu kwa ajili ya kulieleza jambo hili. Kwa nimekuja kuwaambieni Waislamu wa Geita kupitia msikiti huu, naamini ndio msikiti wa Sheikh wa mkoa, msikiti mkubwa, basi ndio nimewapa taarifa Waislamu wa mkoa mzima. Nimeshatoka Kigoma, Shinyanga, Katavi, nimeingia Tabora, Singida, Simiyu, Mara, leo niko hapa Geita. Lengo ni kuwafikishia habari na mjiandae kwa ajili ya kuhudhuria. Kwanza taarifa, pili kuhudhuria. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Wangapi wako tayari kuhudhuria? Sallu ala nabi, sallu ala habibkum.
Allahumma salli ala Muhammad.
Naomba tuhudhurie kwa wingi. Lakini jambo la tatu ambalo tunamuomba shekhe, jambo la tatu ambalo tunamuomba shekhe ni usaidizi wenu. Mtajua wenyewe mtasaidia vipi, kwa hali, kwa mali, ushauri, mawazo yenu, na ikiwezekana hata nyinyi wenyewe baadhi yenu, shekhe na katibu, mwenyekiti na viongozi wengine, kuwa wanakamati. Na kwa hili tumesema wanakanda ya Ziwa wote ni wanakamati katika kuhakikisha maulidi haya ya taifa yatakayofanyika Mwanza mwezi wa 11 yanafanikiwa. Tusemeni inshallah. Basi hayo ndio alileta hapa Geita. Naomba nisiwachoshe, nisiwachukulie muda wenu, na msiondoke kabla ya dua. Maana ukiondoka kabla ya dua ni kama umelima shamba alafu limeota vizuri, alafu yani yale mavuno kila anayepita anayafurahia, alafu wewe mwenyewe kwa hiari yako hutaki kuvuna. Mswaleni Mtume. Nani ambaye hataki kuvuna? Wote tunataka. Sasa msiondoke kabla ya dua, kwa sababu hapa tumemweleza Mtume, na wanapotajwa mtu mkubwa, mtu mwema, baraka zinashuka. Kwa hiyo hapa baraka zimeshuka, kila mtu ana baraka hapa. Sasa kwanza tutimize ile ahadi ya shekhe ya siku ya Ijumaa ya harakati yetu ya ujenzi na maendeleo yaliyoko hapa tuyatekeleze. Pili, tufanye dua. Katika kitu kimeingiza matatizo kwa Waislamu ni kukataa dua. Hapa katikati zimekuja elimu mpya mpya, sina haja ya kutoa mawaidha. Ikawa dua ya pamoja haifai, dua yeye haifai, tumekataa hata dua. Wakati Mtume anasema adduau mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Leo mabalaa yanashuka, hatuna namna. Leo kila mtu anakimbia akaombewe dua na mtu, wewe mwenyewe huwezi kuomba dua. Sababu yake nini? Sababu umekataa dua. Watu hawataki dua za pamoja. Hata dua jamani, hata dua kumwomba Mwenyezi Mungu iwe haramu. Na ukimchunguza anayekimbia anawahi, bora wale wanaorudi makazini, lakini unaongea tunawahi kula tu, unawahi kula shekhe, utakaa kaburini alafu hauli miaka isiyojulikana, haunywi mpaka umeandaa maji na hicho chakula pale kaburini, kwa sababu alqabri rawda min riyadil janna au hufratu min hufrati niran, kaburi ni kiwanja katika viwanja vya pepo ama ni shimo katika mashimo ya moto. Sasa unaweza kuwa na haraka, unakimbia, unakimbilia ugali, unakimbia, unakimbilia wali, unakimbilia chipsi, lakini elewa kuna mtu yuko kaburini leo miaka 70 anakula. Kuna mtu yuko kaburini leo miaka 100. Mimi nilikuwa na mzee wangu, kila tukizungumza ananiambia, nawaza sana kifo. Nikamwambia kwa nini mzee, kifo si kitu cha kawaida. Sasa mimi siogopi kufa, naogopa na hofu yangu ni kukaa sana kaburini. Mswaleni mtu. Sio mchezo jamani. Sasa tuwe na subira. Ujumbe wangu ni haya mambo matatu. Kwanza, nawapeni taarifa ya jambo kubwa katika kanda yetu ya Ziwa la Maulidi ya Mtume kitaifa inafanyika Mwanza. Semeni inshallah. La pili, nimekuja kuwaalika wanageita wote, wilaya zote, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana, wanamuridi, wanazawia, taasisi zote. Najua utaratibu utawekwa wa shekhe namna ya kualika na namna bora ya kuhudhuria, kwa sababu jambo hilo sio letu sisi, ni waandaaji tu, ni wenyeji. Mwenye jambo lake ni mtu wa Tanzania ambaye ni kipenzi chenu Wanageita. Lakini la tatu ambalo lileta ni msaada wenu. Namna gani mtasapoti maulidi haya, namna gani mtaunga mkono kwa chochote mtu alichonacho, uwezo, hali, mali, vifaa, Vyote vinahitajika, lakini uratibu wote uko chini ya shekhe wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti, baraza la mashehe, halmashauri, jumuiya zetu. Hawa ndio wazee wetu wenye maajabu haya wataratibu.